Leo kama tuko mbele ya vyombo vya habari, bwana journalist, ni kwa sababu tulipenda tuwapatie madogo ambayo tumeyachunguza kama vile maendeleo na kama vile resultant ya kazi ambayo inafanyika kungambo ya wazalendo na vyombo vya usalama kama vile FARDC ndani ya mji wa Uvira na kwenye shamba lote la mapambano. Kwa hiyo tulipenda tuwaambie kama tulisikia watu wanasema kama wazalendo hawako organisé, wazalendo wako dispersé. Tulipenda tujulishe watu kama wazalendo wako bien organisé, wako bien organisé, na tunamshukuru sana general wetu hapa, commandant 33e région militaire, mwenye aliweza kutusaidia kutusindikiza mumambo mbalimbali ili tuweze tujue nini inafaa kusudi mji wetu wa Uvira ukuwe na usalama mzuri sana. Na kwa hiyo tumependa tujulishe watu viongozi kama wazalendo wako organisé na wako structuré, na hiyo structuration ya wazalendo iko ku niveau zote, iko ku niveau national, iko ku niveau provincial, iko ku niveau local, mpaka ku niveau akose ya avenue, wazalendo wako bien structuré. À titre d'exemple, ku niveau national tuko kwanza na structure yenye ilikuwa voté kwa assemblée na promulgué par le chef de l'État, c'est la RAD, chapeauté par le général Padiri Karendo au niveau national. Ici là où nous sommes à Uvira, tuko na représentant wa RAD mwenyewe anatusaidia kwa mambo mingi mingi hapa, ni Général Alexis Mwamba. Ku niveau wa volontaire, leo tuko na organisation yenye tunaita coalition ya wazalendo ku niveau national, na siège yake iko hapa Uvira, yenye inaongozewa na General Kamama, iko na observance ya General de Goma, iko na conseiller politique wetu Papa Samadari Mwami Mwambasi, tuko na General Chiayai, tuko na General Nyembo, General Seba na wengine wote wanaangalia nyuma yetu ni viongozi wa wazalendo ambao wako ndani ya mastructure fulani fulani zenye ziko bien structuré, na kutokana na ile haiko tu structure yenyewe iko hapana. Kuna kwa ingine structure iko inaongozwa na General Yakutumba, kuna kwa ingine structure inaongozwa na General Ngoma Nzito. Ni mastructure ambazo zinaongoza wazalendo na zinawapangia kazi kila mara na vizuri sana, lakini kuna watu wanakuwa na nia mbaya ambao wanachafua leadership ya uzalendo, wanaichafua kusema kama wale watu hawako organisé, wale watu hawako structuré. Kwa sababu gani? Wakati wanaomba misaada fulani fulani, wanafanya politike yao, wanatafuta leadership, wakamate leadership ya hao viongozi au ndio waikamate na wajipige kifua Kinshasa wala ku province, ili waweze kufaidika na vitu ambavyo vingesaidia wazalendo na kufanya biashara. Na hiyo ndio inaacha wanachafua ile intelligence, wanachafua leadership. Lakini kwa saa hizi tunawaonesha kwanza kama wazalendo wako structuré. Na ya pili, tuna remercier chef de l'État parce que chef de l'État wakati anatumana msaada yake haitumanishe mbarabara, hapana, anaitumanisha kwa viongozi, kwa sababu viongozi wako structuré. Ni kama vile tutumia kitu kidogo kama vile encouragement yake ilifika na watu hawakuituma mbarabara, waliita watu eh? Waliita hii viongozi wakawaambia kidogo imepatikana joi, hata kama ikuenea watu wote, lakini tulipokea hiyo kidogo, na ilikuwa acte de bonne foi ya kutuonesha kama kweli rais wetu kama vile tunamwita leo guide supreme wa wazalendo, kweli ana nia nzuri kwa ajili yetu. Ni kama vile chakula, wakati wanapana chakula kidogo kwa wazalendo, hawaipatie kila mtu, hapana, wanaipatia viongozi fulani, na wale wa viongozi wanaigaulia wengine wa viongozi. C'est ça qu'on appelle structuration, watu wako organisé. Na kutokana na hiyo imeonyesha kweli nia mbaya ya watu ambao wamechukia Kongo, watu ambao wamechukia wazalendo, watu ambao wamekuwa na nia mbaya kwa ajili ya walider na hii kundi za wazalendo. Sisi wazalendo hatuko magroupe arme, hapana. Sisi wazalendo hatuko wabandi. Sisi wazalendo tuko emanation ya constitution.
Tuko wa volontaire wenyewe wanafanya autodefense ya nchi yao, na hiyo inatupatia madaraka. Ni kipengele ya 63 ha, ya katiba yetu ya nchi, na hiyo ndio tunatekeleza hiyo kipengele, na ndio maana sisi ni wananchi, sisi hatuna wakati ya kufanya mabruit na wa autorité locale wala wa autorité politico militaire. Hapana, sisi kazi yetu ni kuchunga wa autorité politico militaire wenyewe wako kama vile wananchi, kama vile watoto wa nchi, na kufanya vita ili udongo ya mababu zetu isivamiwe na watu wa kutoka nje kama vile Rwanda. Na hiyo ndio kazi kubwa tumefanya. Na kwa leo kiba tujulishe watu kama rais wetu amefanya vita mbili. Amefanya vita ya silaha na wazalendo na jeshi letu la FARDC, na tumefanya vita ya kalamu ambayo tunaita diplomasi. Na kutokana na hiyo diplomasi, rais wetu ameweza kutuonesha kama tuko watu, tuko wa membre wa charte ya Nations Unies. Na mcharte ya Nations Unies, wakati ko conflit ya hivi, wana privilégier résolution pacifique ya conflit, na ndio maana tunaanzia hapo résolution pacifique. Sasa ubaya ambao tunakuwa nao ni kwa sababu tunafanya résolution pacifique na kundi ambayo ni ya waterroristi. Hawajue mama, hawajue mtoto, hawajue mwanamke anayekuwa mjamzito, hawajue namna gani nani anapaswa kwenda kuvita, hawajue fasi wanaweza kupiga bombe bomu, hawajue wakati wanaweza kuattaquer. Wao ni kukuta tu ni kuua, ni kuua. Na hao mafikiri hao ni kusema wajiimpose, wakamate udongo wa mababu waugeuze kwa udongo. Hapana, haitawezekana, kwa sababu hiyo vita tulifanya depuis 1990 wala 60 wakati wa Lumumba, walimuua Lumumba, Kongomani wakanyamaza, haitafanyika. Hapana, haitafanyika. Walimuua Kabila mzee, haitafanyika. Walimuua Kimpa Vita, walimuua, haitafanyika. Leo ukamua Tshisekedi, itakuwa ni vita ambao wanaita hiyo Biblia wanasema Armageddon, kwa sababu sisi wananchi hatutakubali, hatutakubali. Hapana, ni kama vile ukamuua gavana wetu hapa Purusi, hatutakubali. Hata kama alituambia tuko wa petit hommes, tuko mtoto, lakini tuko watoto wenye akili na wenye wanapenda nchi na wenye wanapenda viongozi, wanapenda viongozi. Na kwa hiyo tulikuwa tunasisitiza sana kwa kuambia watu wa ndugu zetu kama wakati tulikuwa Uvira, hatuyatoka Uvira twende Makobola, adui haya afika Sange, afika Luvungi. Hii organisation unaona hapa ya wazalendo ambao wana kiongozi wa VDP na kiongozi wa RAD na vingine viongozi, tulikuwa Sange, Luvungi kuendelea kule huko kusikana mdundo wa masasi hapana. Lakini hapa kulikuwa zingine makundi, na zile makundi ilikuwa kila mara ni marumbano na serikali wala na FARDC au kwao. Lakini kwa leo wakati tumetoka Makobola tunaingia tena ndani ya mji wa Uvira, tumepatikana hapa. Tunawashukuru viongozi kwa sababu tumeweza kufanya collaboration niko ndani ya akili na kuweza kumaîtriser vurugu yote. Ndio maana hautaona hata siku moja hapa kunapatikana vurugu ya mzalendo na FARDC. Hapana, haitakuwa. Na hautakuona hapa kunapatikana vurugu ya hii coalition nationale na RAD pamoja na viongozi. Hapana. Tuta appliquer ile système ya chef de l'État ya résolution pacifique ya zile ma conflit. Na kama kweli wana nia nzuri kwa wazalendo na kama wanaona kazi ambayo tunafanya wanatupenda kweli, watatekeleza na watatusapoti ili kazi iendeke vizuri. Ni nzuri sana. Unajua kama hata ndani ya jeshi, jeshi ni moja, lakini ina vikundi mbalimbali wala mastructure mbalimbali. Ndani ya jeshi kuna brigade, kuna bataillon, kuna zone de défense, kuna région militaire, lakini yote ni jeshi moja, ni FARDC. Na ndani ya wazalendo, wazalendo wote ni mtu mmoja, ni wa volontaire, wote ni watu wa RAD. RAD ni institution yenye iko étatique ambayo imekuja kwa ajili ya kuprotéger, kuongoza, kucheua, kutekeleza mafikiri na kuwaonesha njia safi halali sisi wa volontaire. Na ingine kama vile VDP imekuwa ni muungano wa wale ambao watu wamejitoa, na ndio maana unasikia VDP wote watumike fasi moja. Hapana, kuna watu wanatumika mu axe Uvira route numéro 5, kuna watu wanatumika mu axe Haut Plateau, Kuna watu wanatumika axe Fizi, na ni hivyo ndivyo tunatumika. Wale wote ambao wanatumika mwaxe Uvira, wengine wanatumika Fizi, tunasema hapana, tutatembea na huyu leader atuongoze. Wale wakule sasa tutatembea na huyo. Ndio tunasikilizana, tunapendana. Lakini kuna wale ambao wanakuwa na machochezi yao, sababu wamekuwa na maintérêts égoïstes zao, wamekuwa na maintérêts politiques zao, na kila mara wamependa waoneshe kama wazalendo hawako organisés. Kwa sababu gani? Wanapenda wajikamatie hiyo madaraka, kama ni hao ndio wameongoza wazalendo. Wazalendo wameshindwa kujiongoza, wanacracher ku mémoire ya hivi viongozi na wanasema sisi tumeshindwa. Hatushindwe, tunafanya vita na kwa miaka 4, na vita ilianza wakati wa zamani, wakati wa Marandura, wakati wa Bidarira, wakati wa Mulele, wakati wa nani, walikuwa organisés, na sisi leo tumeendelea hivyo hivyo, tuko organisés. Na wengine watu wajue kama Uvira ni udongo ambao umeumbwa na mkuki na silaha. Ukasoma historia ya Kongo ndani ya vita ya kutetea Kongo, hakuna mtu anaweza kupinga Uvira, na vita ikifika Uvira inageukaka. Ndio maana utakutana adui alipiga Masisi, alitupiga Minova, alifika. Lakini tulifika hapa Uvira hapa tunapata carte ya mupya. Nisikia mnaiona? Eh? Wanatupiga, tunasema hapana, adui anatoa système ni watu. Anaanza kuua watu, anapiga mabombe, anafanya nini? Tunasema hapana, tuache tuangalie namna gani. Na alikaa Uvira? Hapana, alirudi nyuma. Na mimi nakwambia kama kwa hiyo kizazi ya wale wa grand leader ambao waligombania Kongo wanapatikana Uvira, kweli mimi na uhakika na imani kama anayempinga révolutionnaire wa Uvira siye mzalendo, paske uzalendo, msingi wa uzalendo inaanzia hapa Uvira, inatoka Uvira. Na kwa hiyo tunamshukuru rais wetu sana, na tunaomba gavana wetu kama vile tunamshukuru commandant région wetu, wajue kama sisi ni watoto wa mgini, sisi ni wenye udongo, sisi tumejitoa mzalendo. Hakuna mzalendo bila udongo. Hakuna mzalendo anayekuwa ndani ya kambi Burundi. Wewe sio mzalendo, ni mkimbizi, ni réfugié.
Ndugu msemaji,
Lakini mzalendo ni udongo. Na kwa hiyo tunawaomba wajue kama wandugu zetu, wa mama zetu, wa baba zetu walijitoa wakasema watoto wao wamejitoa kwa damu, na sisi tujitoe kwa chakula, tuwasaidie. Hiyo msaada waitekeleze, isaidie viongozi hawa, watoto wapate chakula, wapate dawa, wapate vocha, wapate namna ya kuongoza watoto ndani ya vita, ili kusikue vitendo vibaya vya wizi. Ni kama vile unasikia wazalendo, tunapewa chakula kutoka kwa mama zetu, kwa baba zetu. Nikisema baba zetu inaanzia kwenye rais. Rais ni baba yetu, akipata chakula kidogo anatupatia. Kama vile commandant région ni baba yetu, akapata chakula kidogo anatupatia. Kama vile wakaaji wa hapa ni wa baba zetu na mama zetu, nao walikuwa wakipata chakula kidogo wanatupatia. Lakini kunakuwa jambo la kushangaza, kunakuwa watu ambao wanakuya kuanza kurécupérer na ile ambao mama zetu walikuwa wanatupatia, wao wanapenda irudi tena kwenye mifuko zao. Wanajitambua ni wafanya siasa. Kama vile gavana wetu hapa alisema apendi aone wakaaji wa Uvira watatusaidia, lakini tukajua kama ana sheria kusema hivyo kwa sababu ni yeye ndiye mzazi wa kwanza ambaye anaweza kututolea msaada, na ndio maana tumenyamaza na tumepokea ile neno hivyo, kwa sababu tunajua kama gavana wetu yeye ndiye mzazi wa kwanza wa Uvira na Sud Kivu. Anajua kwa nini aliambia wale watu vile. Kuna mara anakuwa na bajeti moja ya kwake yenyewe, anajua kama hao watoto ndajua ngizi ndaona hao wazazi kama vile mzazi mkuu, na hiyo kitu iwafikie vizuri kama kawaida. Na ndio maana tuliita wakaaji wote, tumeita wazalendo wote kumsapoti gavana na kusema tumtege macho tuangalie, kwani ni yeye ndiye anareprésenter Tshisekedi hapa, ni yeye ndiye anaweza kutoa na kushughulika na mambo ya watoto wake wazalendo hapa kwenye tuko kushamba la mapambano. Unajua kama Kongo tumekuwa na visa mingi vya mauaji, sio tangu leo, ni tangu zamani, na hiyo mauaji imetokana na manchi jirani kama vile Rwanda na wafadhili wake. Na wakati unasikia kama kuna mabomu ambazo zimeanguka ndani ya wakaaji kutoka kwenye shamba la mapambano la adui ama M23, Inaomba kwanza kujua qualification ya M23. M23 sio wa révolutionnaire, M23 sio wazalendo, M23 sio armée professionnelle, lakini ni waterroriste, ni mabandia wajambazi ambao wamekuja kupigania udongo wetu. Sasa sisi kama vile wazalendo na kama vile jeshi letu la FARDC hatuwezi kuadopter comportement ya huyo mjambazi. Kwenye anaishi ni Wakongomani, kwenye anaenda ni Wakongomani, lakini haheshimu haki za binadamu, haheshimu sheria za kivita. Lakini sisi kama vile wazalendo na FARDC tuna namna zingine za kumpiga adui kwenye wakaaji wako na tukikinga maisha ya wanadamu. Tunasema M23 asizani kama hiyo mambo ya zamani ya rushwa, ya ujambazi, ya traîtrise yenye ilikuwa ndio itakuwa leo. Hapana. Leo wakasema wana violer cessez-le-feu, wanaendelea kuwa watu. Sisi wazalendo tunawazunguka kuanzia Goma, tunazunguka M23, tunawazunguka. Ni ile tu caractère ya kusema tunaheshimu viongozi wa nchi yetu. Wakatuambia hapana, msiende hivi, tutawatii kama vile watoto wa nchi. Na kwa leo tunahusiana, jeshi la taifa ni kama vile baba na mtoto, tunahusiana vizuri, hakuna marumbano Uvira leo ya wazalendo na jeshi la taifa, kwa sababu wale wote ambao kwa ile marumbano walikuwa wanaungana na adui na tuliwajua. Na leo yeyote anapaswa kuleta mambo kama ya hiyo ya marumbano, tutajua kama anakuya tena kusababisha usalama mdogo ndani ya Uvira, na kweli tutajua ngizi ya kufanya kama vile wazalendo.